Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, kama unavyofahamu, leo ilikuwa ni siku ya uchaguzi katika jimbo la Ukonga. Tayari ni saa 11 sasa na baadhi ya vituo vimeanza kubandika matokeo yake. Hapa niko na mawakala, wanaweza katuambia hali ilikuwaje, uchaguzi ulikuwaje, lakini ndo kama hivi unaona wanatoka. Habari?
Salama.
Unaitwa nani na ulikuwa wakala wa chama gani?
Naitwa Zuhura na wakala wa Chama cha Mapinduzi.
Hali ikoje huko?
Hali iko shwari, imetulia kutokana na usalama uliokuja polisi, kwa hiyo hali iko vizuri.
Uchaguzi ulikuwaje tangu asubuhi mpaka sasa hivi?
Asubuhi kulikuwa na vurugu chama pinzani, kwa hiyo kuna vurugu nini, yani kwamba walikuwa wanahisi kama sisi tutaiba kula. Lakini tunachoshukuru kula zimeenda salama, hamna aliyeiba, yani kula, yani haki imetendeka, haki bin haki. Kwa hiyo tunashukuru Mungu, chama chetu cha Mapinduzi kimeshinda.
Naanza na jina lako alafu utaniambia ulikuwa wakala wa chama gani?
Kwa jina naitwa James John, nilikuwa wakala wa CCM.
Hali ikoje na matokeo yamekuwaje?
Hali ni nzuri, matukio asubuhi yalikuwa mabaya, lakini hali ya usalama ni nzuri. Mpaka sasa tunashukuru Mungu, maendeleo yanaendelea mazuri.
Hapa niko na msimamizi wa uchaguzi, yeye atatuambia uchaguzi ulikuwaje tangu asubuhi mpaka sasa hivi anavyobandika matokeo.
Nashukuru Mungu, matokeo tumebandika vizuri, lakini vile vile tumeanza vizuri uchaguzi, tumesimamia kwa huru na haki, watu wamekuja kupiga kura kwa salama kabisa pasipokuwa na matatizo yoyote, lakini vile vile mwisho wa siku tumeonyesha matokeo pale kwa amani na raia wamefurahia walichokiona. Nashukuru sana.
Hakukuwa na purukushani yoyote katika upigaji wa kura na watu walikuwa wanaelewa wakifika wakipata majina, hakukuwa na mtu labda hajaliona jina lake?
Hamna mtu kama huyo. Watu ambao walikuwa hawajaona majina yao ni wale ambao walikuwa wamepoteza vitambulisho au wengine wamekuja bila vitambulisho, lakini walikuwa wanataka kupiga kura. Lakini wote ambao walikuja na vitambulisho halali waliruhusiwa kupiga kura na wote walifanikiwa na wakachagua mgombea wanamtaka.
Tunamshukuru Mungu, hali ilienda vizuri, hakukuwa na fujo yoyote. Wapiga kura wamepiga kura kwa ustaarabu bila fujo, na tunashukuru kwa Mungu tumemaliza salama.
Hakukuwa na purukushani zozote, labda watu kuja hawaoni majina yao au barua labda za wakala zimeleta shida kidogo?
Tunashukuru hakuna shida yoyote iliyotokea mahali hapa. Tumemaliza salama, tumefunga kituo salama kama unavyoona hivi.
Ni muda gani ambao umetumia kuhesabu kura?
Tumetumia dakika 48.
Na baada ya hapo mawakala hawakuleta shida, walisaini na kuondoka au kuna wale ambao walikataa labda?
Hawakukataa, ila tuliwapa ili wajiridhishe. Kwa hiyo wakala wa Chadema amehesabu na wa CCM amehesabu, Chadema akahakikisha ya CCM na CCM akahakikisha ya Chadema. Kwa hiyo mambo yakaenda vizuri.
Mwisho wa kupiga kura na kuhesabu kura hizi ni mwanzo wa maandalizi na chaguzi nyingine, labda unaweza ukawa una maoni yako kwenye chaguzi zijazo.
Maoni yangu, wananchi waelimishwe kwa habari ya kupiga kura. Kwa mfano katika kutiki pale, wengi hawajui. Kwa hiyo wanatakiwa wapewe elimu. Na pia maoni yangu mengine, waelekezwe, waambiwe faida na hasara ya kupiga kura, faida ya kupiga kura na hasara ya kuto kupiga kura. Kwa sababu kituo hicho wameandikishwa na wapiga kura 448, lakini waliopiga kura ni 78. Kwa hiyo ushauri wangu waelimishwe maana ya kupiga kura, faida na hasara.